Kufanyika. Kwa kweli tumegundua nyumba hizi tuling'ang'ania kuwa nazo na kuziuza sokoni kwa bei ambayo haiwezekaniki, hata angeshuka malaika hazingeweza kununuliwa. Kwa hiyo tunaendelea kumiliki mali ambayo hatutaweza kuiuza, na hatuna faida yoyote kuendelea kung'ang'ania bei ambayo haiko sokoni, na nyumba zinaendelea kuharibika na tunaendelea kuwa na gharama za kuitengeneza, kuziservice, kuweka ulinzi na kufanya mambo mengine mengi. Na lengo letu lilikuwa ni lengo jema la kuwaangalia wafanyakazi wa Tanzania wazinunue hizi nyumba kwa bei nafuu. Kazi hiyo inafanywa kwa kuzingatia taratibu za serikali. Taratibu za kiserikali zilimleta mtathmini kama nilivyosema mwanzo. Bodi imeshapitisha hayo maneno mazuri ambayo yaliletwa na ushauri uliotolewa na mtathmini baada ya kufanya kazi yake ya kitaalamu. Na baada ya kufanya kazi ya kitaalamu, wenye mali mfuko ndio bodi, na bodi ikaamua kuweka maazimio ya kukubaliana na hayo yaliyopendekezwa. Na baada ya kukubaliana, sasa mimi naiuliza management, kama mmefika hatua ya kukubaliana hapo tulipofika, kwa nini tunachelewa? Hatuna haja ya kuchelewa. Ni lazima tuchukue hatua sasa. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Ninaomba niwahakikishie kwa wafanyakazi wanamjua rais wao Dr. John Pombe Magufuli. Watanzania wanyonge mnamjua rais wenu Dr. John Pombe Magufuli. Na maamuzi yake yote anayoyafanya kila siku ni maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ustawi. Tuliona hapa nyumba ambayo ina vyumba viwili tu vya kawaida kabisa ilikuwa inauzwa milioni 66 na elfu 80. Magufuli oye! Sasa baada ya kumsikiliza mtathmini mkuu wa serikali na baada ya rais wetu kuniagiza kupitia hiyo ripoti na kufanya maamuzi, ninafanya maamuzi yafuatayo. Nyumba hiyo itoke milioni 66. Mthamini mkuu wa serikali amesema nyumba hiyo ina uwezo wa kuuzwa milioni 31. Lakini ilikuwa inauzwa milioni 67,260,000. Mtathmini mkuu wa serikali anasema nyumba hiyo ina uwezo wa kuuzwa kwa milioni 35. Jumlisha na kodi. Kodi hapo lazima niseme, hapo ndo sina mimi sioni haya hapo. Nyumba hiyo inafika milioni 41,300,000 kutoka milioni 67. Magufuli oye! Nyumba yenye vyumba viwili vya kawaida na master bedroom ilikuwa inauzwa milioni 74,340,000. Nyumba hiyo sasa inarudi mpaka milioni 39. Weka kodi yangu itafika milioni 46 na elfu 20. Makofi kwa Magufuli rais wetu. Nyumba yenye vyumba vitatu na master bedroom ilikuwa inafika milioni 83,780,000. Jamani, nyumba hiyo tunaishusha mpaka milioni 52.
Ukiweka na kodi itafika milioni 61,360,000 kutoka milioni 83. Naielekeza bodi, naelekeza management, kuanzia leo ninapotoa matamko haya, nyumba hizo zote ambazo zilikuwa hazijanunuliwa, ninarudia tena, nyumba 400 na ngapi? Tunazo 204 ambazo hazijapata wanunuzi kabisa na 279 ambao malipo yake yalikuwa hayajakamilika, wafanyakazi walikuwa hawawezi kulipa hizo bei za mwanzo. Hizo nyumba zote ziingie kwenye bei ninayoitamka leo kwa niaba ya serikali.